Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Mchezo wa ligi wa klabu bingwa barani Afrika, wananchi Young Africans dhidi ya Medeama kutokea huko nchini Ghana leo walishuka dimbani majira saa 10 kamili jioni kwenda kuikabili Medeama katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, huku wananchi walikuwa wanahitaji kupata alama tatu za kibabe kwelikweli kutoka mbele ya Medeama, maana mchezo wa mwisho Yanga dhidi ya Medeama walitoka sare, yani kufungana goli 1-1, lakini hatimaye leo wananchi walihitaji alama tatu za kibabe kwelikweli wakiwa nyumbani katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, ambapo tunaona kabumbu ilianza majira saa 10 kamili jioni Yanga dhidi ya Medeama, huku kila mmoja alikuwa akihitaji kupata alama tatu za kibabe, kila mmoja alikuwa akihitaji kupata ushindi. Yanga ni timu ambayo waliibeza sana na kusema kwamba haiwezi kufika kokote, lakini hatimaye tunaona mchezo huo wa Yanga dhidi ya Medeama, ambapo tunaona Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye alisajiliwa katika upande wa dirisha kubwa na wananchi Yanga, ambaye amezidi kuwa bora kabisa, ambapo tunaona alikamata mpira na kuwachekecha wachezaji wa Medeama katika dakika 32 tu kipindi cha kwanza hicho, ambapo aliweza kuzitikisa nyavu za Medeama kipindi cha kwanza hicho, dakika ya 32 akawa amefunga goli la kibabe. Yeye mwenyewe hakuamini amefungaje goli hilo, maana wananchi Yanga wachezaji walikuwa wakipata nafasi nyingi za wazi, lakini walikuwa wanashindwa kufunga, walikuwa wanashindwa kumalizia, lakini Pacome Zouzoua yeye akawa amefunga goli la kibabe kwelikweli na kuwanyanyua mashabiki wa Yanga, wakaanza kufurahia ushindi wa kibabe kabisa ambao ameweza kutengeneza Pacome Zouzoua. Lakini bado kabumbu ikaendelea kwenye moto, huku Yanga wakitamani kuendelea kupata ushindi, lakini pia Medeama nao walikuwa wanahitaji kupata ushindi wa nguvu. Kabumbu ikaendelea kwenye moto mpaka kipindi cha kwanza dakika 45 zikawa zimemalizika za mwamuzi, mpaka walipoongeza dakika zingine za nyongeza, bado milango ilizidi kwa magumu, hatimaye wakaenda break. Lakini baada ya kipindi cha pili kuanza, tukaona Medeama walipeleka spidi, lakini mambo yakazidi kuwa magumu, ambapo tunaona wananchi bado walizidi kupambana kwelikweli kumiliki kabumbu, huku mechi hii walikuwa wanahitaji kupata alama tatu za kibabe kwelikweli kutoka kwa Medeama, ambapo tukaona tena kipindi hicho hicho cha pili ambapo mpira ulitengwa ukatoka kwa Kennedy Musonda, hatimaye ukamfikia beki bora barani Afrika Bakari Nondo Mwamnyeto, hatimaye akapiga moja kwa moja akasawazisha mpaka katika goli kupitia kichwa. Hatimaye Yanga wakawa wamefunga goli lingine la kibabe kipindi hicho cha pili, goli ambalo limefungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, mpira ambao ulitoka kwa Kennedy Musonda, goli la kibabe, wananchi wakawa wametangulia mbele kwa magoli mawili, Medeama bado sufuri, wakiwa bado hawajapata chochote. Kabumbu ikaendelea kwenye moto, wakazidi kupambana kwelikweli Medeama, ambapo tunaona walipagao kwelikweli. Kwanza kocha wao msaidizi alipewa kadi nyekundu, lakini pia mchezaji Johnson Soa naye alipewa kadi baada ya kucheza faulo mara kwa mara, lakini bado wananchi wakazidi kumiliki kabumbu, mpira wakazidi kumiliki na mechi walikuwa wanahitaji. Lakini tukaona tena Yahya Mudathir ambaye amekuwa na muda mrefu pasipo kupata nafasi ya kucheza mpira, naye ambaye alikamata mpira baada ya kutengewa pasi, hatimaye akaelekea katika goli, hatimaye naye akafunga goli la kibabe, akasawazisha goli la kibabe kweli kweli. Yahya Mudathir, mchezaji ambaye amekaa muda mrefu pasipo kupewa nafasi ya kuweza kucheza mpira, naye akawa amefunga goli la kibabe. Leo ilikuwa ni siku nzuri, ni siku ya furaha kubwa kwa upande wa wananchi Yanga. Tunaona leo ilikuwa ni siku ya GSM Day na hatimaye wameweza kuitendea haki, kwa sababu pia uongozi wa Yanga ulifanya bure tu mashabiki waweze kuingia bure, kiingilio ilikuwa ni jezi tu ya Yanga. Hatimaye tunaona leo furaha kubwa imeenda kwa upande wa klabu ya wananchi Young African, lakini pia furaha kubwa imeenda kwa mashabiki wa Young African, na hii ni baada ya kuibuka na ushindi wa nguvu alama tatu za kibabe kabisa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa kwa kuibuka na alama tatu za kibabe. Mpaka sasa hivi wananchi wamecheza michezo minne na sasa hivi wana pointi zao tano kabisa, huku Al Ahly yeye na yeye pia ana pointi tano, lakini wananchi wao wamecheza michezo minne wana pointi tano. Al Ahly yeye amecheza michezo mitatu ana pointi tano. Ngoja tuone itakuwaje, maana Yanga sasa hivi wapo nafasi ya pili. Tuone itakuwaje mchezo mwingine ijayo itakuwaje, maana michezo iliyobakia Yanga atacheza na Belouizdad ambao mchezo huu atacheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini mchezo mwingine atacheza na Al Ahly, mabingwa watacheza kutokea huko nchini Misri, ambapo Yanga watacheza wakiwa ugenini. Je, itakuwaje? Yanga ataendelea kufanya haya haya aliyofanya kushinda na kuibuka na alama tatu au atapoteza? Itakuwaje? Ngoja tuone michezo mingine ijayo itakuwaje, maana leo Yanga wamefanya kitu cha kihistoria ambacho hakitakuja kusahaulika. Lakini bila kusahau Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana, ni mchezaji ambaye kila mechi anashinda, kasoro tu mechi ya Belouizdad ndio mechi ambayo hakuweza kufunga goli hata moja, lakini mechi zingine hizi ameweza kushinda. Al Ahly aliwafunga, lakini pia Medeama aliwafunga. Kwa hiyo na leo pia amewafunga tena na hatimaye ana jumla ya magoli matatu. Ngoja tuone michezo mingine ijayo itakuwaje. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe ni Tuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.